Mnamo tarehe 13 katika eneo letu la kata ya Nainokanoka, eneo la malisho ya mifugo, eneo la Olmoti, kulitokea na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu uliyofanywa na baadhi ya maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambao sio waaminifu na sio waadilifu. Kuna kijana alikuwa anachunga mifugo, maaskari wakawa wako kwenye doria, wakamkuta huyo kijana, wakamfanyia jambo ambayo ni kinyume na haki za binadamu.
Kijana ameumizwa, ametolewa meno tatu ya juu, lakini pia amepigwa tena sehemu ya uso hapa. Nafikiri hapa ni paja la uso amepigwa, na kijana anavyoniambia amepigwa kwa kitako cha bunduki na askari wa wanyamapori ambayo wako ranger post ya Nainokanoka pale, na nimeweza kukaa naye kwa muda na kujaribu kumwangalia alivyopata maumivu, ameumia kweli, na sababu kubwa anasema amepigwa, hana sababu, anasema tu alitufuata, tumekaa jioni saa 10 naelekea 11, mifugo wanarudi muda wa jioni kwenda nyumbani kwenye eneo la Nainokanoka, kwa sababu sisi tunashare haya malisho, ni sehemu yetu ya malisho kila siku. Alipokuwa anarudi, maaskari wale wakaenda wakawakuta, alafu wakaanza kuwakimbiza na wakapiga risasi mbili, lakini baada ya wengine kutawanyika kukimbia, huyu akaogopa kukimbia. Na aliogopa kukimbia kwa sababu mtoto pia ana tatizo ambalo hatuwezi tuka expose, lakini kuna namna tutatoa taarifa kwa kufuata taratibu za kisheria, kuweka ili tatizo lake pengine namna gani itakavyotoka. Lakini alishindwa kukimbia, akakamatwa, akapigwa, akaumizwa, na pale pale maaskari pia walimuua mbwa moja kwa kutumia risasi. Kwa hiyo kuna hatari sana ambayo tumeiona.